Nilipoona jezi ya Yanga nikastuka. Nikasema jamaa nao mbona kama wametupiga comeback. Ngoja niangalie jezi zao. Jezi bora kabisa walizotoa, na mimi sikutegemea kama Yanga ongeza kutujibu hii comeback ambayo sisi tulio, yani kwamba jezi tulizotengeneza wao wametupiga comeback. Lakini Shalulile ataenda kutujibu kwa vitendo. Brother, waambie mashabiki wote wanaosema Shalulile mzee tarehe 12 sio mbali. Huyu ni mchezaji ambaye pekee ambaye anaweza akafunga hewani akashangilia hewani. Unaweza kuona bwana jamaa ametuzidi kila kitu. Yaani mimi natamani injinia ndio ingekuwa kiongozi wetu. Sio mimi tu, mashabiki wengi wa Simba wenye akili timamu. Unaweza kuona hata kwenye hili sakata wanazungumzia la huyu Faisal. So far Yanga wana asilimia kubwa ya kumchukua.
Hapa ni makao makuu ya Young Africans, lakini Pacha na yeye ametokea hapa leo. Jambo gani kubwa ambalo linaendelea hapa? Ni uuzaji wa jezi mara baada ya kuzinduliwa kwenye mitandao ya kijamii. Pacha, uko vizuri?
Kwamba vipi ndugu yangu?
Shwari, mambo yanaenda vizuri.
Alhamdulillah, karibu sana bwana.
Nini ambacho kimekuvuta leo kuja hapa Jangwani kwenye uzinduzi wa jezi?
Bwana, mimi nimekuja kuangalia wananchi kwa sababu nimeona kwenye mtandao wameposti jezi zao, nimeona jezi bora. Kwa so far nimekuja kujidhihirisha, je, kweli wataweza kupiga comeback ile jezi zetu? Kwa sababu unaweza kuona jezi zetu sisi tulizotengeneza safari hii ni jezi nzuri wewe kweli. Unaweza kuona je, Ruti ametuheshimisha wana Simba wote. Sasa nilipoona jezi ya Yanga nikastuka. Nikasema jamaa nao mbona kama wametupiga comeback. Ngoja niangalie jezi zao. Jezi bora kabisa walizotoa, na mimi sikutegemea kama Yanga ongeza kutujibu hii comeback ambayo sisi tulio, yani kwamba jezi tulizotengeneza wao wametupiga comeback. So far sikutegemea. Niwape hongera wananchi.
Unasema comeback, comeback kivipi? Nini ambacho kinakufanya useme kwamba hii ni comeback? Yaani kwa maana kwamba umewapiku.
Unajua kwenye kipindi kwenye upande huu wa jezi, so far tumetengeneza jezi nzuri. Unaweza kuona jezi zetu ni jezi bora kabisa. Na ndio maana mimi nikaanza nikasema hawa Yanga wanaweza kwenda kutujibu. Jezi hizi tulizotengeneza sie Yanga wanaweza wakajibu. Lakini baada ya kuona Yanga wameposti nikasema hapana. Hapana, Yanga hizi jezi zao hebu ngoja nikaziangalie. So far kwa kweli, hebu tu wa kweli kabisa. Ukiniuliza mimi jezi ya Yanga ni bora zaidi. Yaani bora kabisa, bora kabisa. Maana nakwambia kitu ambacho tunachokifanya sisi wao wanafanya mara mbili. So far wameenda kutujibu kwa vitendo.
Pengine Young Africans wanawazidi wapi? Kwa sababu jezi zao siku ya uzinduzi ndo jezi zimeonekana, lakini nyewe kabla ya uzinduzi jezi zimeanza kuvuja.
Ndio maana nakwambia mimi kwenye hii management ya Yanga nitaipongeza. Management ya Yanga ni bora kabisa. Unaweza kuona hata kwenye usajili, unaweza kuona jinsi gani walivyoweza kutunza siri ya wachezaji wao, hususan management yao inaongea lugha moja, hasa tofauti ya wao na sisi. Wakati sisi tunaendelea kupigana bakora, wao wanaendelea kuungana kwa kitu kimoja. Unaweza kuona hata hapa ndipo makao makuu kwao. So far jezi hazijatoka, lakini bado mashabiki wengi wanangojea jezi. Vipi jezi zikianza kuuzwa? Na ndio maana nasema unapoizungumzia management ya Yanga ni management bora kabisa. Imeenda kuonyesha kwamba wao wako serious kwenye mpira wetu wa miguu. So far mimi niwape kongole, wametisha.
Kwa hiyo mmezidiwa kwa asilimia kubwa.
Kabisa kabisa. Kabisa mimi nilitegemea kwamba hizi jezi tulizotoa hawa jamaa hawawezi kugusa. Nilitegemea hawa jamaa hawawezi kwenda kutupiga comeback. Lakini baada ya kuona walivyotoa tu zile jezi, hawa jamaa kweli hakuna kitu ambacho tutachokifanya wasiweze kujibu. Mimi niwapongeze.
Kipi unawashauri viongozi wa Simba Sports Club cha kujifunza kutoka kwa Young Africans kutokana na hizi logistics zote ambazo tunaziona?
Unaweza kuona bwana jamaa ametuzidi kila kitu. Yaani mimi natamani injinia ndio ingekuwa kiongozi wetu. Sio mimi tu, mashabiki wengi wa Simba wenye akili timamu. Unaweza kuona hata kwenye hili sakata wanazungumzia la huyu Faisal. So far Yanga wana asilimia kubwa ya kumchukua. Umeona? Kwa hiyo so far ukiniuliza mimi Yanga na management yetu, Yanga bado wametuacha mbali. Hususan kwenye upande wa usajili, hata kwenye upande wa jezi unaweza kuona jezi hazijatoka lakini watu wameshajaa. Na ndio maana nakwambia vipi zikianza kuuzwa.
Hii inaashiria nini Pacha, kwa upande wenu?
Mimi ni weledi tu, ni weledi wa kwamba management, kwamba jinsi gani timu inatakiwa uendeshe vipi, uongozi kwamba mnatakiwa muwe kitu kimoja, hususan hata mashabiki wa Yanga wanapendana, wanaongea lugha moja. Na ndio maana kwenye upande huu mimi nimpongeze Ally Kamwe. So far kwangu mimi Ally Kamwe na Ahmed Ally, mimi nitaenda na Ally Kamwe. So far ameweza kuunganisha mashabiki wa Yanga wote wanaongea lugha moja. So far wanapendana, na kama nilivyokuambia awali, jezi hazijaanza kuuzwa, lakini unaona tayari wananchi washafanyaje? Washazizima, wanazitaka jezi. Ndio maana nakwambia vipi jezi zikianza kuuzwa.
So far unapoizungumzia Yanga kwa sasa hivi tukubali kwamba wametuacha mbali hususan katika mafanikio.
Umezungumza vizuri Pacha, lakini vipi kwa upande wenu hasa kwenye usiri wa taarifa? Tumeona jezi za upande wa Simba feki zimeshaanza kuwa nyingi na imethibitika hadharani kabisa wakionyesha jezi feki zinaanza kukamatwa. Hii ina maana gani kwa upande wenu na kwa upande wa mwekezaji wa upande wa jezi Jayrutty?
Unapozungumzia swala la wawekezaji, hebu tuwalinde wawekezaji. Unaweza kuona wachezaji kama Peter Shalulile, hawa wachezaji wote bora hawa wamesajiliwa kwa hela kubwa, na klabu inategemea mapato ya jezi especially na mapato mengine katika klabu. Anapotokea mtu kwa maslahi yake binafsi akatengeneza jezi feki, hili jambo hebu tulikemee. Hawa wawekezaji, hawa wadhamini walindwe. Si kwambii tu kwenye timu yangu ya Simba, hata kwenye Yanga nao. Anapotokea mtu kwa namna fulani kwa maslahi yake binafsi akataka kutengeneza jezi feki, kama wapenda soka ama wana michezo wote kwa ujumla, tushirikiane, tukemee ama tuweze kumfichua huyu mtu. Kwa sababu inawezekana leo hii tusingemjua Peter Shalulile, ama leo hii tusingejua wachezaji bora kina Rushine De Reuck ama kina Libasse Gueye kama tungekuwa tunanunua jezi feki. Hebu kwenye ukweli tuzungumzeni kweli. Atakayetengeneza jezi feki huyo, ikiwemo hata shabiki wa Simba wa Yanga tumshughulikie, ikiwemo tumpeleke kwenye vyombo vya sheria.
Lakini Pacha, jezi za Young Africans tayari zimeshazinduliwa kwenye mitandao ya kijamii. Umepata nafasi ya kuziona?
Jezi bado hazijaanza kuuzwa eh. Tumesikia kwamba jezi bado, ila tumeona kwenye mitandao. Lakini so far tumeambiwa tunasubiria muda ambao ndio maana mimi niko hapa nasubiria jezi itoke nikamate, niangalie jezi ya Yanga. So far ni jezi ambao kwa muonekano kama tulivyoona kwenye mtandao ni jezi bora. Ndio maana unaona wananchi wote hawa wanasubiria kuchukua hiyo jezi.
Ipi ambayo imekuvutia zaidi kati ya jezi zote tatu walizozitambulisha?
Ile jezi ya kijani wanasema home kid Ile mimi ndio imenivutia.
Oh, home kit.
Niwe mkweli kabisa, jezi nzuri, jezi design yake tumeambiwa imetengenezwa Ufaransa ni jezi nzuri kweli kweli.
Na pengine unaweza ukainunua.
Mimi kuvaa jezi ya Yanga siwezi kuvaa jezi sababu mimi ni Simba. Mimi ni Simba, ila so far ukiniambia nivae jezi ya Yanga siwezi. Lakini ukiniambia niishike, nitaishika, nitaiangalia ubora wake.
Nilikuona kwenye foleni Pacha, ulikuwa unaelekea kwenye ununuzi wa jezi. Pengine ulikuwa umeenda kununua ama umeenda kwa lengo gani?
Unajua mimi mke wangu ni Yanga mwananchi. Kwa hiyo amenituma kwamba nimnunulie jezi. Kwa hiyo so far nitamnunulia.
Lakini kwa namna ambavyo umevaa jezi ya Simba na upo Jangwani, mapokezi ya wana Young Africans wenyewe wananchi umeyapokeaje mpaka hivi sasa?
Wananchi hawana shida, wananchi wamenyoka. Unaweza kuona hapa nimepokelewa, hawana shida kabisa, sijapigwa kibao. Umeelewa? Yaani wananchi ni watu ambao wana upendo, maana nakwambia hii yote hususan katika anayeunganisha mimi ni Ally Kamwe, ni katika management Yanga, hawana baya, hawana baya, lakini sio management yangu. Kama leo hii ingekuwa unaenda kwenye mechi za Simba au sofa unazungumza, unajua tofauti wa Yanga na Simba unapoanzia ni hapa. Timu yangu mimi haitaki ukweli. Unapozungumza ukweli unaonekana wewe ni msaliti. Unapozungumza ukweli unaonekana wewe sio mwana Simba. Lakini mimi na imani mashabiki wote wa Simba wataungana na mimi ipo siku.
Lakini bado kuna mengi yanaendelea Pacha. Jezi nambari 6 bado Young Africans wanatangaza kwamba ina mtu. Kwa upande wako Faisal anatajwa sana, lakini pengine Simba nao wanatamani sana huduma ya Faisal. Kwa upande wako Faisal kama itakuwa ndivyo sivyo akaja Young Africans kwako itakuwa ni kidonda kizito.
Kwanza bwana, mimi binafsi mimi nitakuwa mtu wa mwisho kabisa kuamini kama Yanga wanaweza kumsajili Faisal. Kwa sababu unaweza kuona sisi tulimtaka mchezaji almost misimu mitatu au minne tukashindwa kumpata. Na endapo Yanga watafanikiwa kumsajili Feisal Salum Feitoto, sasa hii watakuwa wameenda kutuzalilisha, na rasmi itakuwa sasa wametuonyesha ukubwa wao kwa vitendo, kwa sababu mchezaji ambaye sisi tumeshindwa kumpata almost misimu mitatu minne, wao waweze kumchukua kwa wiki moja. Na ndio maana nakwambia uongozi wa Yanga utakuwa umeenda kutuzalilisha mashabiki na wanachama wote wa Simba, kwamba sisi si chochote si lolote mbele yao. Na hapo sasa ndio itakuwa rasmi Yanga watakuwa ni timu bora na wataonyesha ukubwa wao kwenye NBC Premier League.
Kwa nini unasema hivyo Pacha?
Kabisa, kwa sababu unaweza kuona si Faisal misimu mitatu au minne tulimhitaji na tujimaliza kwamba ni mchezaji wetu, lakini Yanga wiki moja tu. Na ndio maana nakwambia mimi nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kwamba Yanga wataweza kumsajili nani? Faisal Salum. Lakini kwenye mazungumzo nimeona kwamba kuna wachambuzi wengi Wanasema kwamba au kuna asilimia 90 mpaka 85 ya Yanga Feisal kutua ndani ya Yanga. Na ndio maana nakwambia mimi nitasubiri nijiridhishe kwenye page official ya Yanga kama Feisal katua ndani ya Yanga.
Na kwenye dirisha la usajili kwa upande wa wekundu wa Msimbazi, timu yako vipi, unaona matumaini?
Unaponiuliza mimi siku zote mimi nimenyoka kwenye ukweli tu wa kweli. Usajili ambao tumesajili so far, ukiniuliza mimi nitakwambia tumefeli. Kwa nini? Kwa sababu unaweza kuona wachezaji ambao tuliwasajili na waliokuwepo, wachezaji waliokuwepo ni bora ukilinganisha na wachezaji ambao tuliwafanyaje? Tuliwasajili. Libasse Gueye na Karesto, mimi nitaenda na nani? Na Libasse Gueye. Hata ukija Udiombia na mwalimu, mimi bado nitaenda na nani? Na mwalimu. Manake nini? Wachezaji waliokuwepo ni bora ukilinganisha na tuliwasajili. Kwa hiyo ukiniuliza kwamba kwenye dirisha ya usajili kwamba Yanga na Simba nani aliofanikiwa? Hao wenzetu wamefanikiwa. Unaweza kuona wachezaji ambao waliwasajili wote wana high profile. Kuna yule Alex Kangwanda, yule ni MVP wa Zambia. Alex Kangwanda. Unaweza kuona Sheikh Toure yule katoka Saudi Arabia. Unaweza kuona hata kuna huyu Shalulile, watu wanamdodosha wanamuita mzee, lakini huyu Shalulile ataenda kutujibu kwa vitendo. Brother, waambie mashabiki wote wanaosema Shalulile mzee, tarehe 12 sio mbali. Huyu ni mchezaji ambaye pekee ambaye anaweza akafunga hewani akashangilia hewani. Ni mchezaji bora kabisa.
Akafunga?
Unapomzungumzia Peter Shalulile, ni mshambuliaji pekee ambaye anaweza akafunga hewani akashambulia akashangilia hewani. Ni mchezaji bora kabisa. Waambie mashabiki wote wanaokuambia Peter Shalulile ataenda kutujibu kwa vitendo. Ni mchezaji bora kabisa.
Mimi nikushukuru sana Pacha.
Asante.